Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Katika hikma zake Sheikh Sha'rawi anatuambia katika kuhusu misukosuko na mitihani inayopata binadamu, anasema al-ibtila laysa sharran walakin ash-sharra huwa an tasquta fi al-ibtila ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Naam. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema al-ibtila laysa sharran walakin ash-sharra huwa an tasquta fi al-ibtila. Alafu anatusomea aya hii katika surati al-Baqara aya 155, aya inasema walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin. Na maana maneno haya ni kwamba anasema al-ibtila, mitihani na misukosuko na tabu mtu anaipata katika dunia hii. Alibtila laisa sharran, mtu asifikirie kwamba haya yote yanatufika ni shari, abadan. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alikuumba, amekuumba na anakutekelezea kila unachohitajia kwa rehema. Kwa hivyo misukosuko na mitihani inayokufika ni kwa ajili ya maslaha yako mwenyewe, ewe binadamu usiyejua. Kwa hivyo nataka ufahamishwe na Mwenyezi Mungu jambo hili kwamba alibtila, mitihani na misukosuko, laisa sharran, si shari kwako wewe, inahitajia subra, kustahimili tu, lakini kheri yake usiyojua wewe ni nyingi sana. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua kwa hikma na ilmu na rehma, ndo kakupa mitihani hii. Walakini sharra, shari anasema huwa antasquta fil ibtila, kule kuanguka ukafeli katika mitihani hii, hapo hiyo ndio shari kubwa, usiweze kustahimili msukosuko alokuandikia Mwenyezi Mungu tena kwa maslaha yako, kwa ajili ya nini? Uweze kufuzu kwa subra utakayokuwa nayo ukapita katika mitihani yote hii, ndiyo itakayokuokoa. Ndio kwa maana ikaja aya hii inasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf, na hakika tutakutieni katika mitihani, katika misukosuko, shay min alkhawf, baadhi ya mambo kama hofu, waljui na njaa, wa naqsi min alamwali wal anfusi wathamarat, na upungufu katika mali, watoto, watu na thamarat, matunda. Lakini yote haya mitihani, kama utakuwa na subra, basi ukisubiri ukaweza kukiuka haya yote haya, Mwenyezi Mungu anakuambia wabashir sabirin, wabashirie kheri, wabashirie, wape habari njema hao wenye kusubiri katika kuweza kuyakiuka haya yote anokuja akapambana nayo. Maisha yako ni mara moja tunaishi, na mitihani mingi utakumbana nayo. Subra yako ndio njia pekee ya kuweza kufuzu katika mitihani hii. Ukifeli, kwa nini watu wasiokuwa na imani, wasiokuwa na dini, anapopata misukosuko mtu huenda akajitupa katika nyumba, akajiua, akala sumu, akala vigae, kasaga vigae, kameza, wanajiua, wanaona nini, siwezi kustahimili dunia tabu hii. Kwa nini? Hamna imani. Imani inajenga subra katika moyo wako. Imani inakufanya uweze kustahimili subra yote yanayokufika, maafa yanayokufika. Imani inakupa uzidi kuwa na imani zaidi katika kustahimili, na hapo na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaishi mara moja, na ukifeli katika mtihani ndio umefeli. Unaishi mara moja tu. Usiendekeze filamu za James Bond wala 1967 nasema you only live twice. You only live twice. Angoja basi toke roho uje tena uishi tena. Watu wanajuta wanapotoka yareti, ningeliongezewa muda kidogo nikapata kufanya kheri, nikatoa sadaka, nikafanya, nikawa mina salihin. Subhanallah. Mwenyezi Mungu akupa mtihani, uchunge life hii, maisha yako, kwa kila unalokufika uwe na subra. Subra ndio njia kubwa ya kuweza kukupeleka kwenye kufuzu kwako. Wastainu bisabri, halafu tena wasala. Na hili si jepesi, ni gumu sana.
Mwenyezi Mungu atujalie hiyo jepesi kwa yule atakayekuwa na amani, imani hasa na akamtegemea Mwenyezi Mungu, kwake inakuwa jepesi.